Wanda I U T.
Inakuwaje mwana familia Blcent Media? Hii sauti ambayo unasikiliza hivi sasa, hii sauti ni ya Danger ama vipi? Na mimi ndo ambaye nakuletea kipindi chako pendwa kabisa. Ukisikia kona ya Danger ni Danger, basi ni hapa. E bwana, watu wengi sana ambao mnamfahamu Shilole, lazima ukimtaja Shilole lazima umkumbuke na Nuh Mziwanda. Sasa hapa leo kona ya Danger ni Danger bwana, tunakuletea habari hii hapa kutoka kwa Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda kipindi cha katikati hapo nyuma alikuwa analalamika sana kuhusu masuala ya kwamba Shilole amesababisha kumharibia maisha yake. Sasa hivi vile vitu ambavyo alivyokuwa anavizungumza kipindi cha nyuma, tunakuja kumuona sasa hivi, tunaweza tukaona kwamba hii issue huenda ni kweli ama vipi? Kwa hiyo kumtafuta Nuh Mziwanda moja kwa moja ilishindikana, kwa sababu alisema kwamba ana emergency kidogo ambayo ilosababisha kwamba hatujakutana naye siku ya leo, ili mradi tuweze kupiga naye story. Lakini pia nilizunguka pale maeneo anayokaa nikapiga story mbili tatu na majirani zake, ila pia nao waliniomba radhi kwamba nisiweze kuwataja kwa majina. Si unajua Nuh Mziwanda ukizungumzia mastaa basi pia naye ni star hata kama ni wa kitambo. E bwana, Nuh Mziwanda kitu kikubwa ambacho kinachomsababishia swala la kukonda mtaani kwake, watu wengi sana wanajua kwamba huenda anatumia madawa, huenda ana mambo, yani anatumia tu miadarati ambayo isiyoeleweka. Sasa kuna mzee mmoja ambaye tulipiga naye story pia akaweza kutuambia kwamba Nuh Mziwanda kitu ambacho kinachomtesa ni kuhusu Shilole. Nuh Mziwanda kila siku analalamika kuhusu Shilole kwamba anampenda sana Shilole, japokuwa amegombana, japokuwa anaongea maneno mawili matatu ya huku na kule, lakini hiko kitu ambacho ndicho kinachomsababishia yeye kuweza kupungua. Hata kama pia ukiangalia posti zake za sasa hivi, e bwana, utamuonea sana huruma. Sasa Watanzania ambao wote mnatusikiliza kutoka Blcent Media, itakuwa vyema sana ukicomment hapo kifanyike nini ili mradi mshikaji arudi kwenye ubora wake. Maana pia hata katikati hapo kipindi cha nyuma juzi aliweza kuposti kwamba anatamani sana mumpokee kama zamani, kwa sababu yeye mwenyewe naona tayari ameshaweza kujijua. Usisahau tu kusubscribe, kushare na kucomment, itakuwa unyama zaidi. Mimi naitwa Danger na hiki kipindi chako pendwa ni ukisikia kona ya Danger ni Danger, basi ni hiki hapa.